Heri ya mwaka mpya, mtazamaji wa Usalama TV. Ni wasaa mwingine tena tunakutana katika kipindi cha Jua Nami, kipindi ambacho kimekuwa kikikuletea masuala mbalimbali yanayohusiana na Jeshi la Polisi Tanzania. Bila shaka kwa rehema za Mungu tumevuka salama mwaka 2024 na sasa tuko mwaka 2025. Kwa rehema za Mungu tutaendelea kukutana tena na tena na tena katika kipindi hiki cha Jua Nami ili uweze kufahamu mengi kupitia mimi. Katika kipindi cha leo ninaenda kukujuza kuhusiana na dhamana. Je, unafahamu dhamana ni nini? Kuna aina ngapi za dhamana? Na dhamana inapatikana vipi? Kukujuza yote hayo, ungana nami mtangazaji wako mrakibu msaidizi wa polisi Christina Mponji kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Na mtazamaji wa Usalama TV, basi kama nilivyokufahamisha awali kwamba leo nitakujuza kuhusiana na dhamana ili uweze kufahamu dhamana ni nini, inapatikana vipi, aina zake ni zipi. Basi sitakuwa peke yangu studioni, kama unavyoona niko na wakili msomi mtaalamu wa Jeshi la Polisi Tanzania kutoka kitengo cha sheria makao makuu ya Jeshi la Polisi. Huyo si mwingine bali ni mrakibu msaidizi wa polisi Advocate Ezekiel Midala, ambaye mimi na yeye tutajadiliana hapa kwa pamoja kwa lengo moja tu la kukujuza kuhusiana na dhamana ni kitu gani. Karibu sana studio za Usalama TV, Afande Midala.
Asante sana. Asante sana.
Heri ya mwaka mpya kwako.
Na kwako pia.
Nashukuru Mungu tumeuona.
Ni kweli.
Basi kwa kuanzia kipindi chetu, Afande Midala, ni vyema ukamjuza mtazamaji wa Usalama TV, unaposema dhamana, dhamana ni nini?
Dhamana ni kwa lugha ya Kiingereza tunasema temporary release, yani ni hatua ya kumpa mtu uhuru aliyekamatwa katika kituo cha polisi wakati mashtaka yake au kesi yake inaendelea kupelelezwa. Kwa hiyo kimsingi anaachiliwa kwa muda. Tukumbuke huyu mtu anakuwa amekamatwa kwa kosa fulani, na sasa kwa sababu vigezo vinamruhusu kupewa dhamana, anaachiliwa kwa muda wakati akisubiri kupelekwa mahakamani.
Kwa hiyo kumbe dhamana ni ile hali ya kwamba anapewa tu uhuru wake kwa muda, lakini sio kwamba kosa lake linakuwa limeisha.
Kosa linakuwa pale pale, ni kwamba tu anapewa uhuru kwa muda wakati kosa lile linaendelea kushughulikiwa, yaani taratibu za kiuchunguzi zinaendelea kukamilishwa.
Kuna aina ngapi za dhamana?
Kuna aina mbili za dhamana ambazo zinatolewa kwa mtuhumiwa au mshtakiwa. Dhamana ya kwanza ni dhamana anayopewa kituo cha polisi baada ya kukamatwa, lakini dhamana ya pili ni ile anayopewa mahakamani baada ya kufikishwa mbele ya mahakama na kusomewa mashtaka yake.
Sasa tukija kwenye hii dhamana ya polisi inatolewa katika namna gani?
Dhamana ya polisi inatolewa katika vigezo vinavyoainishwa na sheria, kwa maana kwamba yako makosa ambayo yanadhaminiwa na yako makosa ambayo hayadhaminiwi kama inavyoainishwa katika kifungu cha 148 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ya sheria za Tanzania.
Umesema kwamba kuna makosa yanayodhaminiwa lakini kuna makosa ambayo hayadhaminiwi. Mtazamaji wa Usalama TV angependa kufahamu ni makosa yapi ambayo ukifika polisi unaweza kupewa dhamana ya polisi, lakini na ni makosa yapi ambayo huwezi kupewa dhamana ya polisi?
Yako makosa mengi pale yameainishwa ambayo yanadhaminiwa polisi. Kwa mfano, makosa yote madogo madogo, wizi, kutumia lugha ya matusi kwa maana ya kugombana au kumshambulia mtu, yote haya yanadhaminika. Lakini kinachotofautisha haya makosa madogo na makubwa, makosa makubwa yameainishwa. Kwa mfano, kosa la mauaji halidhaminiki polisi. Uhaini haudhaminiki polisi. Kusafirisha dawa za kulevya haina dhamana polisi. Makosa mengine kama ya kusafirisha binadamu, lakini pia yako makosa ambayo yana attract adhabu kubwa. Yote haya hayadhaminiwi, hayana dhamana ya polisi. Kwa hiyo ukiacha hayo ambayo yanaainishwa pale kwenye kile kifungu, mengine yote yanaweza kudhaminiwa, isipokuwa tu katika kutoa dhamana Ziko taratibu zitaangaliwa ili mtu huyo aweze kudhaminiwa hata kama kosa hilo linadhaminika. Kwa hiyo taratibu ambazo zinapaswa kufuatwa au ambazo huwa zinafuatwa wakati wa kutoa dhamana, hata kama dhamana hiyo yani kosa hilo lina dhamana. Mathalan ni lazima kujua, kwa sababu lengo la dhamana ni kumfanya huyu mtu umpe uhuru, lakini uwe na uhakika kwamba atarudi kwa ajili ya kuendelea na kesi yake. Kwa hiyo lazima uwe na taarifa za makazi ya huyu mtu.
Sasa hivyo ndio vigezo ambavyo anatakiwa kuwa navyo mtu anayekuja kumchukulia dhamana.
Yes.
Na je, dhamana ya polisi inahusisha fedha taslimu?
Hapana. Dhamana ya polisi ni bure. Na hili ni miongoni mwa masharti yaliyoko katika sheria kupitia kifungu cha 31 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi sura ya 322. Kifungu hiki kinazuia mtu anapopewa dhamana kutoa aina yoyote ama fedha au mali.
Kabla hatujarudi hapo kwenye fedha, hapo nina swali. Masharti mengine yanaweza yakawa ni yapi?
Masharti ya kutoa dhamana. Masharti ya kutoa dhamana yako mengi, kwa sababu kama nilivyosema, kila kesi itadetermine aina ya masharti ambayo yatawekwa.
Ya polisi. Kuna yale
Lakini yale ya jumla ni kwanza lazima aangalie aina ya kosa lililofanywa na huyo mtu.
Lakini kuna yale ya msingi ya jumla yale.
Lakini cha pili, uwezekano wa huyo mtu kurudi baada ya kupewa dhamana, kwa maana availability ya huyo mtu. Na hii itahusisha pamoja na kupata taarifa zake kutoka maeneo anayoishi. Hizi ni mandate za kisheria kabisa. Na mtu akisoma kuanzia kifungu cha 64 mpaka 69 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinatoa taratibu hizo za dhamana inayotolewa kituo cha polisi. Kwa hiyo yako hayo masharti hayo ya kwamba lazima kuangalia kosa ni kitu cha kwanza. Lakini cha pili, cha kingine ambacho kinaweza kikapatikana sambamba na hiyo, je, huyu mtu kosa alilofanya tukimruhusu kurudi atakuwa salama huko mtaani?
Ndio nimetaka nikuulize kwamba wakati mwingine unaweza ukakuta mtu amefanya kosa linadhaminika na ndugu zake wanakuja kwamba wanaweza kukidhi vigezo yale masharti waliopewa, lakini wanakataliwa kupewa dhamana. Hii inakuwaje kuwaje?
Ni kweli, kwa sababu tuna makosa mengine kuna kitu tunaita public interest. Yaani kwa mfano, kosa la kubaka ni kosa lenye dhamana. Lakini wakati mwingine unaangalia, je, nikimruhusu mtu kurudi kwenye jamii ambako ametenda kosa atakuwa salama? Kwa hiyo ili kumlinda asije kudhuriwa, basi unaweza ukazuia dhamana yake. Lakini vile vile asije akaenda kuharibu ushahidi. Kwa sababu ujue sisi tunafanya chunguzi, na chunguzi zile ili tuzifanye lazima kuwe na hali ya uhuru wa kufanya chunguzi. Kwa hiyo hatutegemei kumuona mtu anarudi mtaani na kuanza kwenda kuwatishia mashahidi wa kwenye kesi hiyo. Akifanya hivyo maana yake hamtapata ushahidi. Kwa hiyo ili kutengeneza mazingira yote haya anaweza akanyimwa dhamana.
Kwa hiyo kumbe mtu anaweza akanyimwa dhamana hata kama kosa lilofanya linadhaminika.
Ni sahihi kabisa.
Lakini zipo sababu za msingi kama ulivyoelezea.
Ziko sababu. Na sheria inasema endapo mtu huyo atanyimwa dhamana, basi mkuu wa kituo cha polisi atamueleza sababu kwa nini amekataa asipate dhamana.
Kifungu cha ngapi hicho
Hiki ni kifungu cha 31 kifungu kidogo cha 5 Jeshi la polisi na polisi wasaidizi.
cha sheria? Hiyo ni sheria
Lakini vifungu hivi unavyoviona kwenye sheria ya jeshi la polisi vinasomeka kwa ufanano, tunasema kwa lugha ya kisheria in pari materia.
Hii ni pale materia.
Zinasomeka kwa mfanano na vifungu vilivyoko kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai.
Okay. Kwa hiyo kumbe mtu anaweza, lakini lazima mkuu wa kituo amwambie ni kwa nini hatukupi dhamana.
Ndio.
Pamoja na hayo pia yapo na masharti mengine ambayo
Na masharti mengine sasa ambayo yanaweza yakajitokeza, kwa sababu kama nilivyokuambia, kulingana na aina ya kosa na mazingira yaliyopo.
kulingana na aina ya kosa. Okay.
Kwa mfano, huwezi kumpata raia aliyetenda kosa ni raia wa nje ya Tanzania, halafu ukakimbilia kumpa dhamana wakati unajua hata kama kosa hilo linadhaminika, huyu mtu akienda akishavuka mpaka sio rahisi kumpata. Kwa hiyo mazingira ndiyo yanayofanya determination. Ukiacha Zile criteria, vigezo muhimu vinavyotolewa na sheria, lakini vile vile mkuu wa kituo kabla ya kutoa dhamana anatakiwa kufanya assessment juu ya mtu yule anayetaka kumpa dhamana, kama akienda ataweza kurudi ili mwishoni mwa siku afikishwe mahakamani.
Sawa. Sasa turudi kwenye kile kipengele cha fedha. Nilisema kwamba nina swali nitakuuliza baadaye.
Karibu.
Kuna msemo upo mtaani unasema kwamba kuingia polisi ni bure, lakini kutoka kwa fedha, kwamba hauwezi ukawa umekamatwa kituo cha polisi hata kama kosa lako ndio linapata dhamana na hauna sababu ya kuzuiwa kama ambavyo umetoka kusema sasa, lakini unatakiwa utoe hela ili uweze kutoka polisi. Hilo limekaeje?
Wanaofanya hivyo ni kwamba wanakiuka sheria, wanavunja sheria, kwa sababu si mandate za kisheria kwamba mtu akiingia kituo cha polisi lazima atoke kwa malipo. Hapana, hicho kitu kinazuiwa na sheria hiyo inatoa vigezo vya kuweza mtu kuachiliwa endapo alikamatwa, lakini sasa unagundua kwamba hana kosa, yani hakutenda kosa ambalo umekuwa umemkamata nalo, unamwachia. Lakini pia kama kuna kitu tunaita 24 hours rule, mtu huyu amekaa,
Ifafanue hiyo 24 hours rule.
huyu mtu amekaa kwenye mahabusu ya polisi zaidi ya masaa 24, lakini hajaweza kuandaliwa hati ya mashtaka ya kufikishwa mahakamani kwa kosa alilokamatwa nalo, huyu naye anatakiwa kudhaminiwa.
Nalo
Na hii kama kosa lake linadhaminiwa, anaruhusiwa kupewa dhamana ndani ya muda huo.
kama kosa lake linakubalika. Okay.
Kasoro tu yale makosa ambayo tumeainisha kwamba haya hayana dhamana. Hayana dhamana.
Na dhamana ya polisi hairuhusiwi kutoka Jumamosi na Jumapili.
Dhamana inatoka muda wowote.
Usiku.
Dhamana inaweza ikatolewa usiku kama nilivyokuambia, kama mkuu wa kituo yuko kwenye eneo husika anaweza akatoa dhamana hiyo hata usiku wa manane, inaruhusiwa.
Hata usiku wa manane.
Hakuna limit, sheria limit kwamba dhamana inaweza ikatolewa muda huu mpaka muda huu.
Cha msingi tu.
Hapana.
Mtazamaji wa Usalama TV, kumbuka kipindi hewani ni Jua Nami, na leo tunakujuza kuhusiana na dhamana ya polisi. Dhamana ya polisi ni nini? Inatolewaje na inapatikana vipi? Studioni siko peke yangu, niko na mrakibu msaidizi wa polisi Ezekiel Midala, ambaye huyu ni advocate ambaye yupo kwenye kitengo cha sheria makao makuu ya Jeshi la Polisi Dodoma. Kwa pamoja tunajadiliana kuhusiana na dhamana ya polisi, ili basi wewe mtazamaji wa Usalama TV uweze kujua nami uweze kujua kupitia mimi kuhusiana na hii dhamana ya polisi. Afande Midala, kuna umesema kwamba dhamana ya polisi haitolewi kwa fedha, lakini mitaani unakuta mtu amekamata ndugu, anakusanyana na nini, wanakusanya hela zile wanapeleka polisi kwa ajili ya kumtolea dhamana ndugu yao, wanasema tunaenda kumwekea dhamana. Unakuta ndugu amekusanyana kijiji, wanaenda pale na kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kumwekea dhamana. Hili ni kosa kisheria ama ni utaratibu ambao unaruhusiwa?
Kama nilivyoeleza hapo awali, wote wanaofanya hivyo wanavunja sheria, kwa sababu hiyo ni rushwa, na rushwa ni kosa kisheria, na ndio maana kuna mamlaka zinazoshughulikia masuala yanayohusiana na rushwa. Sasa wananchi ni lazima waelewe. Nilisema hapa, nilieleza kwamba unapokwenda kumdhamini ndugu yako kituo cha polisi, utasaini hati ya dhamana, kwa Kiingereza wanaita bond, yani una execute bond. Sasa bondi sio kwamba ni fedha, yani bondi ni masharti yaliyoko pale kwamba unamdhamini ndugu yako, ukishindwa kumleta kutatokea 1, 2, 3 dhidi yako, kwa sababu wote umeshindwa kumrudisha kituo cha polisi.
Kumrudisha kituo.
Ile ndiyo bondi. Si bondi haimaanishi fedha. Ndio maana unaweza ukasoma ile karatasi ya dhamana ukakuta labda wamekuwekea sharti kwamba endapo utashindwa kumrudisha ndugu yako, ukifikishwa mahakamani utalipa faini ya 500,000. Lakini ile inakuwa imeandikwa ni maneno yako pale kwenye hiyo hati ya dhamana, ambayo sasa ili uweze kufanya kazi ni lazima uwe umeshindwa kumrudisha huyo mtu, na kesi sasa ipelekwe mahakamani, kwa sababu ile ni bondi ambayo ulijicommit.
Kwenye hiyo hati ya dhamana.
Kwa hiyo mahakama itakusentence Kutegemeana na masharti hayo uliyokuwa umepewa na umeyavunja.
Umepewa na umeyasaini na wewe unakuwa umeyavunja.
Yes.
Kuna masharti ya mtu anayetakiwa kumwekea mtu dhamana, kwamba ni lazima labda kuna watu fulani wanaruhusiwa, lakini kuna watu wengine fulani labda hawaruhusiwi kumwekea mtu dhamana.
Ndiyo. Wadhamini kwa maana ya sureties, kuna vigezo, yako masharti au vigezo kwa wadhamini ambavyo wanatakiwa kufuata wakati wa kuja kudhamini watu. Kwa mfano, ni lazima kujua makazi yake, anaishi wapi, lakini vile vile lazima awe na barua ya kumtambulisha kutoka kwenye eneo analoishi, ili sisi tuwe na uhakika kwamba huyu mtu anamdhamini kwa sababu anakaa sehemu fulani na atamrudisha kulingana na masharti atakayopewa. Lakini masharti yote haya sio ya kifedha, ni masharti ambayo ni ya kiutambuzi, ili tutambue variability ya huyu mtu kwenye kumrudisha. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kulingana na aina ya kesi, mtu akapewa sharti kwamba tunataka mfanyakazi wa umma, kwa maana ya kufanya ile commitment kuwa kubwa, ili uhakika wa kurudi kwa huyo mtu anayeshtakiwa na ambaye atamdhamini uwe wa uhakika.
Kwa hiyo unaposema, yani kwa maana anaangaliwa sana mtumishi wa umma, nadhani kwa sababu mtumishi wa umma ni mtu ambaye anaweza kupatikana kwa urahisi kuliko mtu ambaye pengine amejiajiri, anaweza akahama wakati wote.
Yes. Yeah.
Okay. Basi mtazamaji wa Usalama TV, tukiwa tunaelekea ukingoni wa kipindi chetu cha Jua Nami kwa siku hii ya leo, na kumbuka tu kwamba leo tunazungumzia dhamana, dhamana ya polisi, kwa lengo la kukujuza wewe uweze kufahamu dhamana ni nini. Lakini inapotokea sasa ndugu yako amekamatwa, amepelekwa kituo cha polisi, una haki wewe ya kwenda pale kufuatilia ili uweze kujua kama anadhaminika kulingana na kosa alilokamatiwa nalo ama hadhaminiki, lakini ni vitu gani unatakiwa kufanya ili uweze kumwekea dhamana ndugu yako. Kumbuka kwamba studioni siko peke yangu, niko na mrakibu msaidizi wa polisi Advocate Ezekiel Midala kutoka kitengo cha sheria makao makuu ya polisi Dodoma. Kwa pamoja tumekujuza kuhusiana na dhamana ya polisi. Afande Midala, tukiwa tunamalizia malizia kipindi chetu, ni ujumbe gani ungependa kumwambia mtazamaji wa Usalama TV hususani kwa kipengele hiki cha dhamana ya polisi ambayo tumeiongelea leo?
Mimi ningependa kumweleza mtazamaji kwanza, dhamana ni haki yake, ni haki ya kikatiba, imeainishwa kwenye katiba. Ukisoma ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 sehemu ya B inaeleza kwamba mtu hawezi kutiwa hatiani kwa kosa mpaka iwe imethibitishwa. Kwa hiyo peke yake inatosha kuonyesha kwamba dhamana ni haki ya kikatiba kwa mtu, na utaona mazingira anayopewa, anapewa wakati bado kosa linachunguzwa. Maana yake huyu hajawa mshtakiwa, hajafikishwa mahakamani, mahakama haijasema ana hatia. Kwa hiyo ni ya kikatiba.
Sasa na endapo mwananchi akienda kituo cha polisi akakutana na swala labda kuambiwa lete hela kwa ajili ya dhamana, afanye nini?
Pale ambapo mwananchi amekwenda na akakumbana na kero hiyo, basi anaweza kuwasilisha malalamiko yake kwa kupitia namba rasmi ya mkuu wa jeshi la polisi iliyoko makao makuu ya jeshi la polisi Dodoma, ambayo ni 0699 99 88 99, au anaweza kuwasilisha malalamiko hayo kupitia namba za makamanda wa nchi nzima ambazo zinapatikana katika vituo vya polisi. Katika kila kituo cha polisi, sehemu ya kupokelea mashtaka kuna kibao pale, kuna namba ya kamanda imeandikwa. Unampigia kamanda, unawasilisha lalamiko lako. Au kama unataka kuwasilisha kwa kutumia njia ya mtandao, basi utakwenda katika mtandao wa mrejesho, ambapo utawasilisha malalamiko yako na yatafika kwa mkuu wa jeshi na yatashughulikiwa.
Asante sana Afande Midala kwa kutembelea studio zetu za Usalama TV. Asante kwa elimu uliompa mtazamaji wa Usalama TV, na tunakushukuru kwa kuwa leo umemjuza mtazamaji wa Usalama TV kupitia kipindi hiki cha Jua Nami kuhusiana na masuala ya dhamana ya polisi. Karibu tena studio za Usalama.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji wa Usalama TV, basi kufikia hapo tunahitimisha kipindi chetu cha Jua Nami kwa juma hili. Kumbuka leo tumeongelea kuhusiana na dhamana ya polisi, ambapo umeweza kujua kuhusiana na dhamana ya polisi ni nini, Inapatikana vipi? Sifa na vigezo vya dhamana ya polisi ni vipi? Na katika kipindi hiki pia basi mtaalamu tuliyekuwa naye ameweza kukupatia namba ya simu ambayo unaweza kuwasilisha malalamiko yako endapo umeenda kituo cha polisi ukakutana na masuala ya kuambiwa lete hela ili uweze kupewa dhamana. Lakini si hilo tu, hata na masuala mengineyo ya uhalifu unaweza kutuma ujumbe wako kupitia namba 0699 998899 wakati wowote, na lalamiko lako ama taarifa yako unayotaka kuitoa ikafikika. Na vile vile pia mtaalamu ameweza kutufahamisha kuhusiana na namba zilizopo kwenye kila kituo cha polisi, kwenye ile kaunta ambapo tumezoea kusema CRO. Ukifika pale kuna kibao ambacho kina namba. Kuna namba kuanzia ya mkuu wa kituo kile, lakini mpaka ya mkuu wa jeshi la polisi ambayo ndio hiyo tumekutajia. Unaweza ukatumia namba ya kamanda pale ukampa malalamiko yako ama ukamueleza kile ambacho ungependa kumueleza kuhusiana na huduma uliyopata kwa jeshi la polisi. Zaidi sana pia amekufahamisha kuhusiana na huduma ya e-mrejesho ambapo unaweza kuipata kupitia mtandao na kutoa malalamiko yako. Basi mpaka juma lijalo, mimi sina la ziada. Kumbuka leo nilikuwa na mwanasheria kutoka kitengo cha sheria makao makuu ya polisi Dodoma, mrakibu msaidizi wa polisi Advocate Ezekiel Midala, ambaye kwa pamoja tulijadiliana kuhusiana na dhamana hiyo ya polisi. Nyuma ya kamera alikuwepo Koplo Jeremia Mbuge, Police Constable Gift Mbando pamoja na PC Alfred Mwandanje. Mimi ni mtangazaji wako mrakibu msaidizi wa polisi Christina Mponji. Hadi juma lijalo, niendelee kukutakia kila laheri katika mwaka huu wa 2025. Bye bye.